Wakazi zaidi ya 3,000 wanatarajiwa kupata ajira baada ya serikali kuazimia kujenga upya kiwanda cha nguo cha Mountex mjini Nanyuki katika kaunti ya Lakipia. Wambui Wangoi anaarifu zaidi.
Hizi ni picha za kilichokuwa kiwanda cha Mount Kenya Textile maarufu kama Mountex mjini Nanyuki, kaunti ya Lakipia, kilichoanzishwa mnamo mwaka wa 1970, kilichotumia pamba kundi ya bidhaa tofauti. Aidha, utendakazi wake ulififia na hivyo kusababisha kuporomoka kwa kiwanda hicho mwakani 2009. Leo hii hakuna kilichosalia cha kiwanda hicho ila tu taswira za akilini. Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Lakipia wana matumaini ya kujengwa upya kwa kiwanda hicho ambacho kinatarajiwa kubuni nafasi za kazi 3,000. Alipozuru eneo hilo, waziri wa uchukuzi na viwanda Peter Munya alisema kuwa rais atazidi kuzindua upya viwanda ambavyo vilifilisika na kuongeza kuwa rais atazindua ujenzi wa kiwanda hicho cha Mountex kwa muda wa miezi miwili ijayo. Kadhalika, Munya amewataka walionyakua ardhi iliyotengewa viwanda mjini Nanyuki kuhama.
Tuna target kwa mwezi moja, mwezi moja na nusu hivi we should be doing a ground breaking ya hii kiwanda. Nataka kuona ile kiwanda ilikuwa Nanyuki ikiwa imefufuka.
Aidha, gavana wa kaunti hiyo Nderitu Muriithi aliwarai wakazi kuanza ukulima wa pamba ili wawe tayari kwa mradi huo.
Kwa wakulima tayari, sio lazima tungoje hiyo, sasa ni tuanze in this whole area, in Kieni, in Lakipia, all the way into Meru, all the way into Tharaka Nithi, sehemu ambazo tunaweza kuuza pamba, tuanze kukuza hiyo pamba.
Kufufuliwa kwa viwanda kunaashiria mwanzo wa kubuni nafasi za kazi, hasa kwa vijana ambao kwa sasa zaidi ya asilimia 30 hawana kazi kote nchini. Wambui Wangoi, Runinga ya Citizen.